Mtazamaji wa ZMA Online TV, ziara yetu ya bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar ZMA imetufikisha katika bandari ya Mkoani, moja miongoni mwa bandari yenye historia kubwa katika kisiwa hichi cha Pemba. Na kama unavyoshuhudia nyuma yangu huku vipo vyombo mbalimbali ambavyo vinaendelea kushusha abiria. MV Kilimanjaro 7 pamoja na Siami Dragon iko hapa ambayo inapeleka abiria hawa kutoka Pemba kuelekea Tanga na maeneo mengine. Wote wako katika huduma hii, na nikiwa nafanya ufunguzi huu wa kipindi ambapo tunashuhudia kwamba tayari wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usafiri baharini wapo wakiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa watendaji wa shirika la bandari la Zanzibar ZPC ofisi ya Pemba, lakini hata pia tunao viongozi wa ZMA ambapo wanasimamia bandari hii katika eneo hili. Wote wamekuwa wakitoa ripoti hizi ili kuhakikisha kwamba bodi hii inapata taarifa za kutosha juu ya mafanikio ya bandari hii, changamoto zinazowakabili, ili wakati wa kutoa ushauri kwenye vikao vya bodi vinavyofanyika pale kwenye mamlaka ya usafiri baharini pale Malindi ziweze kufanyika kwa maamuzi sahihi kumsaidia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini kuiendesha taasisi hii kubwa ambayo inasimamia bahari. Nyuma ya kamera ni Saleh Yusuf Abdallah, na mimi ambaye nakupa moja kwa moja matangazo haya naitwa Suleiman Abdallah. Endelea kufuatilia matangazo haya ambayo yanakuja katika ziara hii hapa kisiwani Pemba.
Katika bahari kuu ya Zanzibar, usalama kwanza ndilo lengo letu daima. ZMA mbele, imara kwa vitendo.
Mtazamaji wa ZMA Online TV, tupo katika bandari ya Mkoani na hapa tutafanya mahojiano mafupi kuhusiana na ziara hii ya bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usafiri baharini ZMA iliyofika hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli zinazoendelea hapa. Mimi ni Suleiman Abdullah na pembeni yangu hapa niko na mkurugenzi wa shirika la bandari hapa Pemba, Bwana Abdallah Salim Abdallah. Atapata nafasi ya kuzungumza kwa muktasari nini amekiona, nini amekishauri, na mwisho wa siku atatueleza kwa maono ya ZPC kuelekea kwa miaka mingi ijayo, hususan katika utawala huu wa awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Abdalla Salim Abdalla, ni mkurugenzi wa bandari kwa idara ya Pemba. Tumepokea ujio huu wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usafiri baharini, na ni bodi ambayo imesheheni wataalamu wakiwa na malengo makubwa ya kuangalia utendaji mzima wa shughuli za bandari katika idara hii ya Pemba. Tulianza katika bandari ya Wesha na sasa tuko katika bandari ya Mkoani ambayo ni makao makuu ya shirika la bandari kwa upande wa Pemba. Kiukweli tumekagua katika maeneo tofauti, maeneo ya huduma za abiria, maeneo ya mizigo, lakini na vile vile katika huduma za makontena. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona kwa bodi ya wakurugenzi ni kuangalia zile standard procedures za operation za bandari zinafanikiwa, lakini na vile vile usalama wa abiria na mali zao unazingatiwa. Kwa hivyo wametuelekeza mambo mengi sana kwa mujibu wa sheria zinavyotaka, na sisi tutayaratibu na kuyafanyia kazi. Lakini zaidi walikuwa na maelekezo kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri katika hali ya utulivu, lakini na usalama wao unazingatiwa. Na tumeona kabisa maendeleo makubwa ya serikali ya awamu ya 8 kupitia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kumeweza kuongeza idadi kubwa ya abiria katika bandari ya Mkoani hadi kufikia abiria zaidi ya 100,000 wanaohudumiwa kwa mwezi, lakini vile vile huduma ya makontena ambayo inasaidia katika kutoa mizigo moja kwa moja kutoka nje ya nchi kuja katika kisiwa cha Pemba, hali ambayo inanyanyua uchumi wa wananchi mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Na mtazamaji wa ZMA Online TV, matangazo haya yanakujia kwenye bandari ya Mkoani. Kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa bandari yenye historia ndefu, na ziara ya bodi ipo sasa hivi katika eneo hili, na tupo na mjumbe wa bodi Bwana Shabani Ramadhani Abdallah, naye tutamuuliza kwa muktasari baada ya ziara hii nini amekiona, lakini anashauri nini kwenye bodi, na mwisho wa siku wao ndio wafanyaji maamuzi kwenye mamlaka hii ya usafiri baharini. Mjumbe hapa yupo tayari, atatueleza kuhusiana na haya. Karibu sana mjumbe.
Asante sana. Kwa kifupi, kama wajumbe ambao ndo wasimamizi wa kazi za mamlaka hii ya usafiri wa baharini Zanzibar ZMA, lengo hasa la ziara yetu ni kuja kujionea jinsi gani katika, yani kuona kwa vitendo kabisa, mbali ya kukaa tu kwenye meza ukasikia, lakini kuja kuona watendaji wa mamlaka hii, changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika utendaji wao wa kazi, na sisi kama mamlaka, kama wajumbe wa bodi tuweze kushauri nini kifanyike kwa mamlaka, lakini kwa serikali kuu kiujumla, ili kuweza kutatua changamoto hizo. Sasa moja tulilokiona kwanza ni kwamba kuna uchache wa watendaji katika maeneo ambayo tumeyakuta kulinganisha na hali halisi ya yale majukumu ambayo wao wanatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo hilo tumeliona, lakini pia matatizo makubwa ya usafiri, kwa sababu tumeona kwamba wao watendaji wanakuwa wanaishi maeneo ya mbali kidogo na kazi, kwa hiyo wanapohitaji kuja kidogo hali ya usafiri si nzuri. Kwa hilo ni eneo moja ambalo tunaweza tukashauri kwamba liimarishwe, lakini pia na haki za wafanyakazi, kwa sababu hawa watendaji wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi mpaka muda mrefu sana. Kwa masuala hayo ya kiutendaji kama overtime na masuala kama ni masuala ambayo ya kuangaliwa, kwa sababu inapofikia wakati kwamba mtendaji anapokuwa analalamika kuonyesha kwamba haridhiki labda na maslahi ambayo anayapata, kwa hata utendaji wake unapungua. Kwa hiyo ni swala ambalo natakiwa litizame. Kwa hiyo ni kwa kifupi ndio mambo tumeyaona, lakini tunaendelea na ziara hii na tutapokwenda katika sehemu nyingine pia tutakuwa tuna maoni zaidi. Shukrani.
Kwa majina ni Octavian Kilei, Operations in Charge Fumba Ports. Mradi huu ulifunguliwa rasmi tarehe 30 Septemba na Mheshimiwa Rais 2024, 2024. Kutoka katuo mpaka sasa hii tumepokea zaidi ya kontena 750 na kutoa tumetoa zaidi ya kontena 800 kwa roughly, ambao makontena ambayo yameingia na kutoka zaidi ya 1500. Sawa. Na pia mpaka kufikia leo tumepokea meli 44, 11 zikiwa ni za mzigo changanyiko ambao tunaitaga general cargo, alafu 33 ni za container. Mali ambayo sana sana tunapokea kwa meli hizi kuna sabuni, mafuta ya kupikia, sukari, mchele, nondo, mabati. Na container ambazo zinatoka hapa mkoani zikienda nje, sana sana tuna export cloves ambayo ni karafuu, seashells na seaweed. Hizo ndio sana sana tunasafirisha.
Mtazamaji, ni eneo jipya la bandari ya abiria. Kwa wale ambao hawajafika eneo la Mkoani kwa miaka mingi hapa kisiwani Pemba, bandari imebadilika muda mfupi uliopita. Ndani ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeweza kufanikisha kupata eneo jingine, bandari nyingine ndogo ambayo hii inahudumia meli. Kama unavyoziona meli za abiria zinaweza kuhudumiwa katika eneo hili. Jambo hili ni kubwa sana na ni maendeleo makubwa ndani ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi awamu ya 8, uongozi unaoendelea kuacha alama kwa vizazi vingi vijavyo katika eneo hili. Bado bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usafiri baharini ZMA inaendelea kupata maelezo katika eneo hili, na tuungane nao kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi zaidi katika ziara hii.
Kabla ya kuja hili ilikuwa kwa mfano kama maji yametoka, ina maana hiyo boti inakwenda chini mita 4. Kwa hivyo ilikuwa ni tabu sana kwa watu wazima, wagonjwa, mahitaji maalum, wajawazito na watoto, ilikuwa ni shida. Operation yake ilikuwa inachukua saa 1 na dakika 20 watu kuweza kushuka kama maji yametoka, na kupakia abiria ilikuwa ni hivyo hivyo, ilikuwa lazima uweke ngazi, baadhi ya wakati tunatumia ngazi moja tu, lakini kuwepo hili si haba, tunashukuru. Na hadi dakika 15 tu abiria washatoka wote, tushamaliza. Na kupakia hatuzidi dakika ya 45 kwa sababu ya hiyo counter check na mambo mengine, lakini operation ya hapa inakwenda vizuri tu. Shida ambayo ni hiyo ambayo ameieleza ni kwamba Huku ni low tide, hatuwezi kufunga boti nyingine ikiwa maji yametoka, lakini tayari ameshakuja na mkandarasi, mkurugenzi mkuu alikuja mwenyewe, nadhani karibu tutafanya dredging, tutakuwa tutaweza kufunga both sides na itatusaidia sana. Kwa sasa kama nilivyozungumza awali, hii imesaidia kuongeza abiria. Hapa abiria walikuwa ni wachache, lakini kwa sasa ni wengi sana. Watu wengi wanasafiri, wanapenda kutumia boti. Masaa 2.5 kutoka hapa kwenda Unguja. Natumia saa moja tu kwenda Tanga. Kwa hivyo hata watu wanaokwenda kaskazini huku Arusha, wanaokwenda Dodoma wana option nzuri ya kutumia kupitia Tanga kuliko kupitia Unguja alafu Dar es Salaam waanze kutafuta basi au treni. Hii ni rahisi, alafu pia muda ni mfupi. Kwa hivyo imeongeza hiyo, na idadi ya abiria pia nayo imeongezeka. Kabla ya kuja boti ilikuwa kwa Tanga Pemba ni zero passengers, tulikuwa hatuna abiria yoyote, lakini sasa abiria wamekuwa ni wengi sana. Pia tuna Dragon ambayo inaondoka asubuhi, na kule Tanga kwa sababu sheria yao inaruhusu inaondoka usiku, wanafika asubuhi. Movement zimeongezeka, lakini kwa sababu ya hiyo one side tunapata ugumu wa kupanga ratiba za abiria, lakini hata hivyo imesaidia sana.
Katika bahari kuu ya Zanzibar, usalama kwanza ndilo